Hii jitahidi unakamata kama kawaida na ucheze kama kawaida, mfano unapiga juu chini, defense kama kawaida, sawa? Unafahamu? Teke tu, so ukipata ku defense una defense, Ukiachia, ukiamua kuachia unaachia teke, sio kama lazima teke kila teke udefense, sometimes unaachia, achia mtu apige, sio kama ukiachia mtu akipiga yani kando unashindwa, unachukua mazoezi, unafahamu? So kiteke kidogo na mtu anataka kutoka, na maana ile point unaikosa kabisa, unafahamu? Kama hivi, kama ile nyingine, achia defense, achia, zunguka kama una fight, usipige nchi za vidole. Okay, awe viteke unapiga humu, sometime humu, achia. Unafahamu?
Usiangalie kwamba nimekuja wapi.
Anaweza kuja kupiga sehemu mbaya pengine.
Angalia kama usipige mtu pabaya. Ndio kitu cha muhimu kwa hapa. Au sio teacher? Angalia sija kampiga mtu pabaya tu.
Yaani hapo kuna just kutafuta technique, usiseme na kusudia kwenda kumpiga saizi ngumi. Sio kama mtu katulia hapo tena unachomeka teke ila tena mdomo, just slow slow kwanza kukandana, yaani himo vipi, kwa sababu unapofight lazima uchezee makonde. Sasa kila teke ukawa unalitoa, na maana ikija mwisho inakuwa ni okay. Twende funga mdomo, usiachie mdomo wazi, kwamba ikitokea bahati mbaya ikawa nyingine achilia, kwa sababu mazoezi. Awe usikae toka teke usome usiteke, yaani mtu cheza naye zunguka, ushaona, unazunguka piga hii sometime achia, sababu mtu piga teke mfano, ushaona hii chance kama hapa, mfano katoka teke tu basi zetu na wewe unapata kutoka, lakini sio ukianza ku defense zetu, ukianza kupiga huko manake yeye ana uwezo wa kushambulia kitu kingine, lakini vitu vingine achia, unafahamu? Okay, twende mfano funga mdomo, funga na ngumi, funga ngumi, vidole ka ngumi hii, funga ngumi, usipeleke mkono, yaani bora achia au toa kwa nguvu, lakini usiachie ile kwamba yaani usije teke ukaanza kupiga mkono wa hivi, amua achia au lisukume au peleka mkono kwa nguvu, lakini usipige mkono kama hivi.
Mkono.
Hayo ndio mazoezi, yani mtu watu achangamke, juu kati chini.
Twende.
Kidale chake.
Sawa.
Kwani umesema kwamba lazima tupige vile au mtu hata
Mateke yote mpaka juu unapiga nini? Ingia hapo. Ngoja usipige hizi usipige, piga ugoko. Unaona uko mbele hapo umetinga, unafahamu? Piga ugoko, usipige chini. Chini na maana hapa hapo. Piga ugoko hiyo. Ukipata kidogo ukiamua kuachia achia. Hapa tuko kwenye fighting. Hata hizi teke za zinakuja kwenye tumbo, ukiona naletwa usiku ule achia ingie, kwa sababu katika fighting unakuta ndio teke linaingia kweli kweli na huna mazoea nayo, unafahamu? Kwa hiyo achia mtu mwingine. Sio kama ukiona unafanya jamaa ile kanipiga nimepiga, haya, yani kila ukipigwa na kwa kidogo uko afadhali. Mpokee mwingine. Piga teke hivi. Piga kawaida. Alafu sometimes sisi sio mkono unaanza chini wewe. Ukipiga ukiamua unapo change stance kama hivi. Unaona change hapa ilipo. Unapo change hapa ndio mtu anakuvamia. Unaona? Ume change labda umefanya action lakini sio una change kiteke. Alafu mtu anapopiga teke kama chini chini, ukishapata chance kama hii, piga teke kwa mfano. Usipige kile kiteke mfano unapocheza fighting, usipige kile kiteke cha kutania. Ile teke la kutania ile peleka sasa. Ukipiga ngumi nayo umepigwa, unafahamu? Sio kama tena unaweza kupiga wewe, unaona? Na mwenzako anasoma vile vile kwamba naye anaweza kupata kupiga. Lakini unapopigana usifanye kile kitu cha kutania, ufanye kile kitu cha papo kwa papo. Yaani umepigwa lakini umepata. Unafahamu?